50 katika migodi ya dhahabu ya Osiri Matanda, kaunti ya Migori zimelazimika kuhama baada ya nyumba zao kuharibiwa na mitetemeko ya ardhi asubuhi ya leo. Mabanda hayo ambayo hutumiwa na wachimba migodi yalibomoka kufuatia kile wakazi walichokitaja kuwa tetemeko la ardhi ambalo liliacha mianya ardhini katika eneo hilo.
Waligutushwa na kile walidhani ni tetemeko la ardhi na kukimbilia usalama wao, na waliporejea walipata makazi yao yamezama ardhini.
Pia hatujui humu ndani chochote ambacho kimetokea, kwa sababu sisi tuko nje, lakini ni mstari wa shimo ambao watu wanatumia kupata mali yao ama mahitaji yao ya kila siku. Sasa kila ambacho kimetendeka huko chini enyewe ndio sisi hatujui. Sasa nawahimiza sana sana vijana, wakati ambapo tunaingia huko chini, tuhakikishe kwamba angalau tumejisajili mahali. Kuna mahali tumeacha majina yetu ambapo tukio kama hili likitokea tunaweza tambulika kwa haraka.
Baadhi yao ambao hawakufahamu hatari iliyowakabili waliamua kujaza mchanga ndani ya mianya iliyotokea ardhini ili kusitiri nyumba zao. Moses Owingo, mmoja wa waathiriwa, alisema alihisi ardhi ikiyumbayumba, lakini akadhania ni shughuli za kawaida za uchimbaji migodi. Lakini dakika chache baadaye aliona sehemu fulani ya nyumba yake ikizama.
Tunahitaji watu wa Red Cross angalau mahali ambapo tunafanyia kazi kama hii, tunahitaji wale ambao wanafanya huduma ya dharura tukio kama hili likitendeka. Tusingoje sana kama wale ambao si wananchi wa Kenya. Huenda tukio kama hili kimetendeka kuanzia saa 3 mpaka wakati kama huu, wale wa huduma wa kwanza tujawahi ona hata kuna mtu anashughulika.
Owingo anasema alipoteza bidhaa za thamani ya shilingi milioni 1.3. Mwenyekiti wa wachimba migodi ya dhahabu ya Osiri Matanda huko Migori, Kefas Ojuka, alisema kwa sasa wanakodolea macho mkasa ambao huenda ukatokea, na akawahimiza wale wanaoishi katika sehemu zilizoathiriwa kuhamia maeneo salama.
As leadership, we advised our people to vacate the place because we are not sure how long this is going to happen. But vile kulingana na hiyo kidogo machache tumefanya upelelezi na tukajua hiyo pande ingine iko safe.
Ojuka alisema ni mara ya kwanza wanashuhudia kisa kama hicho, akisema watachukua hatua zifaazo za usalama ili kuokoa maisha.
Wenye wamekuwa affected ni karibu, they are about between 20 to 25 households wamepoteza mali.
Mtaa wa mabanda wa Matanda una karibu watu 20,000, wengi wao wakiwa wachimba migodi. Wachimba migodi hao sasa wanatoa wito kwa Halmashauri ya Taifa ya Usimamizi wa Mazingira kufanya utathmini katika sehemu hiyo na kushauri kuhusu hatua zinazofaa kuchukuliwa, ikitiliwa maanani kwamba sekta hiyo ni muhimu kwa uchumi wa eneo hilo. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini Weekend.